Na mzazi mmoja, lakini bado sijapata mkopo, na hawa ambao wamepata wengine sio walemavu, wengine wana wazazi. Sasa labda waweke wazi hiki na hiki na hiki ndio kigezo cha mtu nini kupata mkopo.
Kwa majina naitwa Swaumu Shabani Seif, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mwaka huu nilikuwa na changamoto ya kukosa mkopo. Toka naanza masomo yangu mpaka kufikia sasa hivi nilikuwa nimekosa mkopo kwa muda wa miezi kama mitatu. Hii ilipelekea kupata matatizo mbalimbali kwa sababu maisha ni magumu ukizingatia mimi ni mtoto wa kike. Na ishukuru uongozi wa Daruso akiwemo naibu waziri wa mikopo Mambo Masudi, kakaangu huyo amenisaidia sana, kwani alikuwa na mimi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba nafuatilia ili swala la mkopo. Nilikuwa nafanya safari mbalimbali za kwenda bodi ya mkopo pamoja na yeye akiwemo na viongozi wengine. Namshukuru Mungu, tumefika mwezi huu nimepata mkopo 100%. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia namshukuru sana kakaangu Masoud Mambo ambaye yeye ni naibu waziri wa mikopo, alishikilia uongozi kwa muda, lakini kipindi hicho pia alionyesha nia ya kuhangaika na sisi. Tulikuwa tunaenda naye bodi kufuatilia taarifa mbalimbali. Tunamshukuru sana kaka yetu, ametusaidia na mimi mpaka hapa sasa hivi ninavyosema nimepata mkopo, nasubiri tu kusaini ili niweze kupata pesa mbalimbali za matumizi.